Na mtazamaji, taasisi ya kutathmini mtaala wa elimu nchini imeanza kutekeleza mapendekezo ya jopo kazi la elimu kwa kuwaamulia wanafunzi wa gredi ya 7 masomo 9 watakaofunzwa badala ya 14 ya sasa.
Serial number the same as the one you've read? Page 118 of the governor's bundle. Yes, the serial number is the same, 82 5 824 574.
Akiongea katika kongamano la walimu wakuu wa shule za msingi nchini linalofanyika kule mjini Mombasa, mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Charles Ong'ondo alisema kuwa wamezingatia mambo muhimu ya kumsaidia mwanafunzi kufanya maamuzi bora kuhusu tasnia na kozi zinazomfaa.
That same work ticket also appears at page 129, right? Yes, it does. And both on pages 118 and 129, the dates are in February, right?
Fatuma Bugu ana uketo wa taarifa hiyo.
Taasisi ya kutathmini mtaala wa elimu inasema kuanzia Januari mwaka ujao, wanafunzi wa gredi ya 7 watafunzwa masomo 9 badala ya 14.
The one on pages 118 covers from 1st of February to 19th of February.
Kwa sasa wanafunzi hao wa sekondari junior wanafunzwa masomo 12 ya lazima na mengine mawili ya hiari.
The one on pages 129 also covers from 1st of February to 30th of February.
But I also want to assure you that we have made sure we have not left out critical experiences that these learners need to enable them make choices.
And among the entries from there is an entry on 16, 17,
And that's part of the innovation.
These subjects were too much for these young fellas from grade 6.
19, 21 to 29. 1 to 129, the entries are?
So we really welcome this move of rationalizing these subjects from 14 to 9.
The entry 1st of February to 20th of February, but along the entries there is a single date that has not been indicated, that is, they have only indicated 16th of February.
Masomo hayo ni pamoja na Kiingereza, hesabu, Kiswahili, sayansi, biashara, kilimo, somo la dini, afya na michezo. Kwa mujibu wa kamati maalum ya mageuzi ya elimu, ipo haja ya kupunguza masomo hayo hadi 8 ya lazima na moja la kuchagua.
Then jump to 18th. They jump to 18th of February. Then gone to 19th. Yes. Then gone to 20th. Yes. And on the second page it goes to?
We have not simply copied and pasted what belonged to one learning area and heaped it on another.
On the second page it goes
We have re-rationalized the strands and the sub-strands up to the point that now they reflect innovation.
back to 17. It goes back to 17. Is that the natural chronology of events, or this is an exposed falsification of this document?
Kadhalika alidokeza kwamba walimu wa shule za msingi wana uwezo wa kufunza hadi gredi ya 9.
It is not. Maybe these are forged documents as support the irregularity.
Primary school teachers as they are have been teaching our children up to standard 8 and they pass examinations.
So let's go to page 104
You are able to successfully facilitate learning of those learners up to grade 9.
of the governor's document and hold it together with page 204.
Chama cha walimu wakuu KEPSHA kimeitaka serikali kusambaza vifaa muhimu na miundo msingi kwa shule.
Can you confirm it is the same work ticket number 824574?
Mostly the disadvantaged schools, so that they are brought to a level where we can be able to handle the comprehensive school.
We are requesting, Mr. Speaker, you hold on the governor's bundle pages 104 together with 204.
Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.